He is worthy this morning. Actually, he has given us life. He has given us free breath. Ni jambo gani linaloweza kutuzuia tusimwabudu asubuhi ya leo? Wacha nikawashukuru nyinyi ambao mko hapa na wale wanaotutazama kupitia Facebook media. We want to welcome you this morning, the 1st of March, to worship together with us. This is Powerhouse Church, Kariobangi Light Industries. Welcome and welcome. As we want to open our service, we know it is none other than God mwenye ametuwezesha kukusanyika mahali hapa ili tukaweze kumwabudu, na akatuwezesha asubuhi ya leo tumwabudu kwa roho na ukweli. Hebu acha tufungue vitabu vyetu vya Biblia in the book of Exodus chapter number 25. We remember the children of Israel wakati walikuwa wamenaswa na Farao. Lakini kwa sababu Israeli lilikuwa taifa la Mungu, japokuwa ni Mungu mwenyewe aliufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, ili wana wa Israeli wanapotoka mahali pale wasijivune ni kwa nguvu zao, bali wakajue ni mkono wa Mungu ambao umewatoa mahali pale. Katika kitabu cha Kutoka 25 kinasema hivi: Bwana akanena na Musa akamwambia. Wacha tuendelee tufike verse kama 6 ama 7 hivi, tuone Mungu ananena jambo gani kuhusu ibada yake siku ya leo. Musa akaingia ndani ya lile wingu akapanda. Exodus 25 from verse 1. Verse 2, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda mtatwa kwake sadaka yangu. Verse 3, sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi za samawi na za rangi ya sambarau na za rangi nyekundu na nguo za kitani safi na singa za mbuzi. Ukiendelea kusoma, hizi ndizo vifaa Mungu alivyotaka wana wa Israeli wampe Musa ili wakazitoe kama sadaka mbele zake. Kwa sababu gani? Wakati huo ni Mungu alikuwa pamoja nao. Wakati wakitoa hizi vitu vya dhamana, wakimpelekea Mungu ili Mungu akazipokee. Na tukiendelea kusoma tunaona ya kwamba wakati wanazitoa kwa moyo ule usio wa kusukumwa, Mungu anapokea vifaa hivi kwa moyo mkunjufu, naye anaonekana pamoja nao. Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Bwana Yesu asifiwe. Hizi vifaa vilikuwa vya dhamana wakati huo. Na tunaona wakati Musa aliwaambia wana wa Israeli wakazitoe, ni kwa ajili Mungu afurahie na Mungu ashuke na awe pamoja nao. Tukienda katika New Testament, Romans chapter number 12 verse 1. Warumi 12 mstari wa kwanza unasema hivi: Tunaongelelea tu kuhusu sadaka. Hapa tumeona ya kwamba katika nyakati za kale ilikuwa Mungu pamoja na wana wa Israeli, pamoja na taifa lake tukufu, taifa ambalo alilokuwa akilipenda. Wakati walitoa sadaka hizi, Mungu alifurahia na akashiriki pamoja nao. Nayo katika nyakati hizi za saa hii, in the New Testament, tunaona ya kwamba katika Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza, Biblia inatuambia hivi: basi ndugu zangu, na wasii kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenyu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenyu iwe yenye maana, si ndio? In the New Testament, no longer dhahabu na fedha, but our own bodies to be the best sacrifice which God loves. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa hata kwa wakati huu tunataka kuomba na kumwabudu Mungu tukijua ya kwamba tumejitoa miili zetu kama sadaka iliyo takatifu mbele za Mungu. Na miili zetu ni mahali patakatifu penye Mungu, ni hekalu yenye Mungu anaishi ndani. Nyakati za kale ilikuwa ni Mungu pamoja na wanawake, lakini wakati huu ni Mungu ndani yetu. When we offer ourselves a living sacrifice before God, God is pleased very, very much. So this morning, we want to offer ourselves before God, giving him our bodies as a living sacrifice. He lives in us. He is the one who gives us breath. He is the one who is causing life in us. So let us humble ourselves this morning before God, giving him our bodies as a living sacrifice, which is best before him, so that he can come and dwell in us.
Nasema ni asante.
Ndiposa ibada ikawe kamilifu mbele zake. Wacha tukaombe. Bwana Yesu, tunakushukuru. Tunasema ni asante asubuhi ya leo, kwa sababu Baba umetukumbusha ya kwamba sisi wenyewe tunafaa tujitolee kwako, tujipeane kwako, ukapate kututumia kama sadaka iliyo kamilifu na ya kupendeza mbele zako. Asante maana tumejitoa hata kwa saa hii Yesu, umetuwezesha, umetutia nguvu mpya, umetuinua Baba kwa wanyonge, ili Baba tukajipeane kwako kikamilifu kama sadaka ambayo inakupendeza. Nasi tunajua wakati tunajipeana kwako Baba utapata kututumia jinsi wewe mwenyewe utupendavyo. Asubuhi ya leo tunaomba nguvu na uwepo kutoka kwako. Tunaomba Baba mawazo yetu yakawe tu kwako. Wewe Mungu unayekamilisha, wewe Mungu unayeponya, wewe Mungu unayeinua walio wanyonge, ili Baba ukapate kututumikia, ukapate Baba kuonekane katikati yetu. Roho wako akapate kutembea nasi asubuhi ya leo, maana tunajua Baba bila uwepo wako Baba hatuna jambo lolote tunaloweza kufanya. Kashiriki nasi hata kwa ibada hii, ukatutie nguvu Baba. Wacha mawazo yetu yakaelekezwe kwako, maana tunajua ni wewe utuwezeshaye, ni wewe Baba unayetuwezesha, unayetuinua, unayetupa nguvu za kukuabudu. Maana ni kwa sababu hii ulituumba ili tukaweze kukuabudu wewe Mungu mmoja na Mungu Roho. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na kanisa likaseme asante. Hallelujah. Father, we worship you.
Thank you, Lord.
There is none other than you to be worshipped at this place, oh God.
Asante Mfalme mkuu, wastahili sifa.
Father, we worship you, we glorify your holy name.
Wastahili sifa na utukufu Bwana asubuhi ya leo.
Wewe ndiyo Mungu mtakatifu kati yetu.
Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana.
Wewe ndiye unayetuwezesha.
Hakuna wa kulinganishwa na wewe hapa
Wewe ndiye unayetupa nguvu.
Msaada wetu wa karibu,
duniani na kule juu mbinguni Bwana.
Wewe ndiye
mwaminifu siku zote Jehova, kuabudu asubuhi ya leo.
Wewe ni Mungu mkuu na wastahili sifa.
unayetukiwa.
Baba, hakuna Mungu mwingine ila wewe.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Wewe ni Mungu mkuu uliyekuwa, uko na ambaye utakuwa Bwana.
Asante Yesu. Father, we offer our bodies today as a living sacrifice, best before you, O God, so that you can use us, O God.
Asante kwa uhai ambao umetupea Bwana asubuhi ya leo. Asante kwa afya njema Bwana katika uhai wa mama yetu.
We can glorify your name through us, O God.
Asante kwa kila jambo ambalo umetenda Bwana.
You can give us enough strength to worship you, O Lord.
Asubuhi ya leo Bwana tumekuja mbele zako. Asubuhi ya leo Bwana tunanyenyekea mbele zako.
Oh, Jesus, receive our worship, O Lord.
Asubuhi ya leo Bwana tunaomba uweze kufungulia macho yako Bwana.
Receive our praises, O God, because we know you are within our midst.
Tunaomba Bwana usifiche uso wako Bwana. Tunaomba Bwana uweze kuingia ndani yetu Bwana.
We know you are in our midst, King of glory. You are the King of kings.
Tunaomba Bwana uweze kutawala nafsi zetu.
Wewe ni Mungu wa miungu.
Tunaomba Bwana uweze kukaa nasi kwa kila jambo Bwana.
Mungu wa miujiza ni wewe. Mfalme wa wafalme ni wewe.
Uinuliwe upewe sifa maana wastahili Bwana.
Wewe kama Alfa na Omega, mwanzilishi wa maisha yetu Yesu.
Uinuliwe upewe sifa maana hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana.
Wewe ndio unayejua kusudi letu Mungu wangu.
Wote ambao wamefika mahala hapa asubuhi ya leo Bwana, wote ambao wamefika mahala hapa kulitukuza jina lako, wote ambao wamefika mahala hapa kukuinua wewe, wote ambao wamefika mahala hapa Bwana kupokea uponyaji wako, wote ambao wamefika mahala hapa Bwana kupokea baraka zako Bwana, tunakuomba uweze kuwatembelea asubuhi ya leo.
Wewe ndio unayejua mawazo yetu. Yesu, katembelee mioyo yetu asubuhi ya leo, ukiifanya safi Mungu wangu, ili ukatengeneze mahali pako Mungu wangu. Asante Yesu, katuhurumie upya, katufanye upya Yesu. Unapozidi kutubadilisha Mfalme, unapozidi kutuzingira Mungu wangu, unapozidi Baba kutengeneza mawazo yetu Baba, tunakuabudu, tunakuabudu asubuhi ya leo, tunakuabudu Mfalme wa amani, tunakuinua, tunalisifu jina lako asubuhi ya leo, maana wewe ni mwema, haulinganishwi, haufananishwi Yesu.
Tunakuomba Bwana uweze kuwabariki asubuhi ya leo. Tunakuomba Bwana uweze kuonekania asubuhi ya leo, jinsi ulivyoonekania Yakobo Bwana, jinsi ulivyobariki Yakobo Bwana, jinsi ulivyombadilisha jina ukamuita Israeli, maana yake mbarikiwa. Nasi asubuhi ya leo Bwana tumekuja mbele zako. Nasi asubuhi ya leo tunaomba Bwana utubariki. Nasi asubuhi ya leo tunaomba Bwana utuonekanie.
Wastahili sifa na utukufu asubuhi ya leo Baba, ni wewe tunaponyenyekea kwako Yesu, unapata kutuinua Mungu.
Asante kwa utukufu wako Bwana. Asante maana umetubariki Bwana.
Wewe unayeinua wanyonge Yesu Baba, na unawaketisha mezani pamoja na wafalme.
Asante maana umetuonekania Bwana. Asante maana uko nasi katika kila jambo Bwana.
Asubuhi ya leo tunakuabudu, tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Yesu.
Wastahili sifa na utukufu Bwana.
Asante Mfalme of glory. Asante, asante Yesu.
Ukabadilisha Yakobo jina,
Yes, Lord.
ukamuita Israeli, maana yake mubarikiwa.
Unayebadilisha ni wewe. We worship you, Lord.
Nami naomba kubarikiwa nawe Bwana, naomba Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki
Usiponibariki
Baba, naomba kubarikiwa nawe, sitoki hapa usiponibariki. Kumbuka ni mbele za Mungu unajipeleka mwenyewe.
Yes, Lord.
Tumekuja mbele zako Bwana kusema ni asante.
Niko mbele zako. Oh, asante Yesu.
Tumekuja mbele zako Mfalme kukushukuru.
Umenifanya baraka Yesu.
Tumekuja mbele zako Yehova kusema ni asante.
Umenifanya jinsi nilivyo Yesu, ili nikaonekane Baba tofauti na dunia.
Maana jana umeniamsha, umenifikisha asubuhi ya leo. Jana umeniwezesha Bwana, nimeona asubuhi ya leo.
Baba, umenitenga na dunia.
Sio kwa nguvu zangu bali ni kwa nguvu zako.
Sina budi kuinua na kusifu jina lako.
Sio kwa nguvu zangu bali ni kwa nguvu zako.
Father, I worship you.
Sio kwa upendo wangu bali ni kwa upendo wako Bwana.
Father, I glorify you.
Maana ni wengi ambao wameweza kupotea Bwana.
Yes, Lord. Yes, Lord, we worship you, Lord.
Ni wengi wameweza kuangamia kwa maajali. Ni wengi wameweza kuangamia kwa njia tofauti Bwana.
Tunabarikiwa na wewe.
Lakini asubuhi ya leo Bwana nimefika mahala hapa.
Oh, katusaidie Yesu, tukiwa tumetosheka mahali tulipo Mungu wangu, ukazidi Baba kutusongesha, ukazidi Baba kutuinua Mungu wangu, hadi tutakapofika Baba kiwango kile umekusudia katika maisha yetu.
Asubuhi ya leo Mfalme na kutukuza Bwana. Asubuhi ya leo Jehova naliinua jina lako. Asubuhi ya leo Mfalme nasema ni asante. Asante kwa familia ambayo umenibariki nayo. Asante kwa marafiki zangu Bwana.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Mfalme, asante Mfalme.
Asante kwa mandugu zangu Bwana. Asante kwa wazazi ambao umeweza kunipea Bwana. Asante kwa baraka ambazo umenipea Bwana. Naona baraka zako na mimina kwa maisha yangu.
Ninapo Baba kutazamia Baba,
Naona baraka zako na mimina kwa familia yangu. Naona baraka zako na mimina kwa familia yangu.
unanipitisha kwenye bonde la uvuli la mauti Mfalme.
Ndiposa nimefika mahali hapa Bwana kukutukuza wewe.
Umeruhusu Baba nipite katika bonde la uvuli wa mauti, lakini jambo kuu najivunia Mfalme Baba, Siogopi Mfalme, maana umenitia nguvu.
Wastahili sifa na utukufu Bwana. Wastahili sifa na utukufu Bwana.
Nikiwa na wewe Yesu, hakuna jambo nitakaloogopa Mungu wangu, maana unanitia nguvu, unanipa Baba kujua ni wewe katika maisha yangu, unanipa kujua ya kwamba ngali nami Mfalme, nipitayo katika maji mengi Mungu wangu Baba, unanituliza Mungu wangu, unanituliza, maana sina hofu, maana unaketi ndani mwangu Mungu wangu.
Wastahili sifa na utukufu Bwana. Wastahili sifa na utukufu Bwana. Wewe ambao ulituumba Bwana, wewe ambao unajua hesabu ya nywele ya kichwa chetu, wewe ambaye unajua Bwana tufikiriacho Bwana, wewe ambaye unajua kesho hata kabla tujaiona Bwana. Tumefika mahala hapa Bwana kukutukuza wewe. Yoyote ambaye amefika mahala hapa Bwana, mwili inauma. Yoyote ambaye analia maumivu ya mwili asubuhi ya leo, yoyote ambaye analia changamoto ya kimaisha asubuhi ya leo, yoyote ambaye anahangaika maisha Bwana asubuhi ya leo, maandiko inatuambia ulituumba ili tuweze kukuabudu, ulituumba ili tuweze kuishi maisha ya amani.
Unapotulia ndani mwangu unanipa uvumilivu, unanipa uvumilivu Lord, maana uko nami Yesu. Asante Yesu, ukatusaidie ili neno lako likazidi kudumu ndani kwetu kwa wingi Yesu, likitupa ujasiri, likitukumbusha Baba uko nasi.
Bwana, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo. Mfalme, tunasema ni asante kwa yote ambayo umetenda. Mfalme, tunakutukuza kwa yote ambayo umetenda. Tunakutukuza maana wewe ni Mungu mkuu.
Asante unapozidi Baba kutuchunguza mioyo yetu, unapozidi Baba kutubadilisha mawazo yetu, unapozidi kututia nguvu mpya, ili Baba tukasogee kwenye kiti chako cha enzi Mungu wangu, panapoketi Yesu Kristo tumeketi na yeye.
Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Asante Yesu. Haleluya. Hakuna wa kufanana nawe.
Oh, hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana nawe.
Oh, hakuna wa kufanana na Yahweh.
Hakuna wa kufanana nawe.
Oh, hakuna wa kufanana na wewe.
Hakuna wa kufanana nawe.
Oh, hakuna wa kufanana na mfalme.
Hakuna wa kufanana nawe.
Oh, hakuna wa kufanana na Baba.
Hakuna wa kufanana nawe.
Oh, hakuna wa kufanana na Mwalimu.
Hakuna wa kufanana nawe.
Oh, hakuna wa kufanana na Yahweh.
Hakuna wa kufanana nawe.
Oh, yeye anaweza.
Yeye anaweza.
Haleluya, yeye
Anaweza.
hakuna wa kufanana. Oh, yeye abariki.
Yeye abariki.
Haleluya, yeye abariki. Hakuna wa kufanana.
Nawe.
Oh, yeye anatosha.
Yeye anatosha.
Haleluya, yeye anatosha.
Hakuna wa kufanana nawe.
Hakuna unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili,
Unastahili kuabudiwa,
unastahili, unastahili wewe,
wewe Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kusujudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili ewe. Mwambie anastahili kuabudiwa asubuhi ya leo. Anastahili kupewa sifa Bwana, sio kwa sababu yenye ametenda, bali yeye ni Mungu mkuu. Anastahili kutukuzwa, maana yeye ni Mungu mkuu. Anastahili kupewa sifa, maana anatosha.
Anastahili kupewa sifa, maana hakuna aliye kama yeye. Anastahili kuinuliwa, maana yeye ni mfalme mkuu. Anastahili kuinuliwa, maana anastahili. Asante kwa nguvu zako Bwana. Asante kwa nguvu zako mfalme. Asante kwa nguvu zako mfalme. Asante kwa nguvu zako mfalme. Asante kwa upendo wako Bwana. Asante kwa upendo wako Bwana. Wastahili sifa na utukufu Bwana. Wastahili sifa na utukufu Bwana. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna aliye kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna aliye kama wewe Bwana. Ulienda kuzimu ukaweza kunyang'anya funguo za mamlaka. Uliweza kuchukua funguo za mamlaka zote. Uliweza kuchukua funguo za mamlaka zote. Tumefika mahali hapa kukutukuza maana wastahili. Tumefika mahali hapa kukuinua maana wastahili. Tumefika mahali hapa kusema ni asante. Tumefika mahali hapa kukutukuza maana wewe ni Mungu mkuu. Hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana. Hakuna wa kulinganisha na wewe mfalme mkuu. Jinsi ulivyotembelea wana wa Israeli, jinsi ulivyotembelea wana wa Israeli, nasi asubuhi ya leo Bwana tutembelee. Tutembelee mahali hapa Bwana asubuhi ya leo. Tunakushukuru, tunakuinua maana wastahili. Tunakushukuru, tunakuinua maana wastahili. Tunakushukuru, tunakuinua maana wastahili. Tunakushukuru, tunakuinua maana wastahili. Chunguza moyo wangu Bwana asubuhi ya leo. Chunguza moyo wangu mfalme asubuhi ya leo. Chochote ambacho kinakuja kinyume na wewe Bwana, chochote ambacho hakikufurahishi ndani yangu Bwana, naomba uweze kukiondoa katika jina la Yesu. Naomba uweze kuniwekea moyo wa upendo. Naomba uweze kuniwekea moyo wa upendo Bwana, moyo wa kupenda wenzangu, moyo wa kutenda mema, moyo wa kutenda mema, moyo wa kusaidia wenzangu. Jinsi ulivyotembea Galilaya Bwana, uliweza kutenda mema. Wakati ulitembea Galilaya mfalme, wengi ambao walikuwa na njaa walishiba. Wakati ulitembea Galilaya Yesu, waliokuwa na magonjwa walipona. Wakati ulitembea Galilaya Yesu, ambao walikuwa wanalia waliweza kufurahia. Nitumie Bwana asubuhi ya leo, nitumie mfalme asubuhi ya leo, niweze kuweka furaha kwa wana wako Bwana.
Asante Yesu.
Asante mfalme mkuu asubuhi ya leo.
Father, we glorify you.
Asante Yesu asubuhi ya leo. Asante mfalme asubuhi ya leo.
Asante Yesu.
Asante kwa yote ambayo umetenda. Asante kwa yote ambayo umetenda. Asante kwa yote ambayo umetenda.
Worship you, Lord. Asante. Asante Yesu. Father, kwa sababu ya kazi ambayo unafanya katika maisha yetu. Hakika Mfalme, kazi hii ni wewe ulianzisha Mungu wangu.
Wewe ni Mungu mkuu Bwana. Unatujua zaidi na zaidi Bwana.
Kazi hii ambayo ulianzisha Baba katika maisha yetu.
Unatujua zaidi na zaidi Bwana.
Tunajua Baba utatuacha njiani Mungu wangu.
Unajua neno ambalo linatoka kwa kinywa chetu.
Ili Baba kutembea nasi, Baba kutushika mkono wako.
Hata kabla hatujalinena Bwana, wewe unalijua mfalme. Hata kabla hatujanena Bwana, wewe unatujua Bwana.
Oh, unatulinda Mungu wako. Dunia inaonekana pana Mungu wangu, pale Mungu wangu.
Asubuhi ya leo Bwana tunakutukuza. Asubuhi ya leo mfalme tunakuinua.
Oh, Baba, ukatuonyesha njia ambayo
Asubuhi ya leo Bwana tunakutukuza.
sikapotee Mungu wangu.
Maana hakuna Mungu aliye kama wewe Bwana.
Mfalme wa maana Baba unatuombea, umeenda kutuombea Yesu, ili tusikaweze kupotea Mungu wangu katika dunia hii Baba imejaa udhaifu.
Hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana. Wewe ni Mungu mkuu Bwana. Asante maana uko mahala hapa nasi.
Ukatuombea mfalme wa
Asante maana uko mahala hapa nasi.
dunia isikatubebe, matendo ya dunia hii yasikapata nafasi katika maisha yetu, ili Baba njia yako ikaonekane.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Father, we glorify you.
Wastahili Bwana.
Father, we worship you.
Wastahili Jehovah.
Asante Yesu.
We worship you, Lord.
Asante Yesu. Wastahili Mfalme. Wastahili Yesu.
Thank you, Lord. Wastahili Mungu wetu.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Asante. Asante. We thank you, Father. We thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Actually, Father, we give our gratitude back unto you this morning.
Yes, Lord. Hallelujah.
You are the one who has enabled us to be in your presence.
Amen.
Let us give all the glory to you. And let your glory be seen and be manifested in us. Let us bow our heads down and pray to welcome Brother Jimmy to open the first service with a word of prayer. Welcome, Brother Jimmy. Yes, thank you. You are the one who is going to, yes. Let me pray for Brother Jimmy, who is wonderful before you, oh God. We pray for him as he gives out the sermon you have prepared for today. Father, open our hearts, open our understanding, so that your word as a seed, as Brother Jimmy, a vessel before you, is going to plant in us. Wacha likapokee nafasi mzuri katika maisha yetu na likaonekane lenye matendo mema, lisikakurudie tu bure jinsi linavyokuja. Wacha likaoneshe matunda yako. Brother Jimmy ako mbele zako, mtie nguvu na ukamtumie tu kama chombo la kutupea pumzi yako jinsi umenuia siku hii ya leo. Asante. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Hamsalimu katika jina la Kristo. Hamjambo? Hamjambo tena. Can you greet somebody around you and say, greet somebody na umwambie Jimmy amekusalamia. Hello? Sio wewe unamsalamia, mwambie Brother Jimmy amekusalamia. Amen. Amen. For those who are joining us on media, I take this opportunity to welcome you to join us this morning as you listen to the Word of God. I standing before you being used just as a vessel which the Word of God is going to be transmitted to you this morning. This morning, actually, I must say, I thank God for this privilege. And I want to speak to somebody, either who is within the house of God now or who is listening to me, but he is struggling with family life. Hello? Somebody who is struggling with the family life. There is a good message for you today. And we are going to base the foundation of the Word of God today on two major scriptures from Psalms 133 and Psalms 125. Psalms 133 And Psalms 125. I think we can start reading Psalms 133. Whoever has found it, he can read for us. Okay. Yeah, Psalms 133, verse 1 and 2 to 3.
How wonderful and pleasant it is when brothers live together in harmony. For harmony is as precious as the anointing oil that was poured over Aaron's head, that ran down his beard and onto the border of his robe. 3. Harmony is as refreshing as the dew from Mount Hermon that falls on the mountain of Zion. And there the Lord has pronounced his blessings, even life everlasting.
Amen. One word or one statement we can pick from there. A happy family attracts the blessing of God. A happy family attracts the blessings of God. Now, let's move to Psalms 125, verse 1 and 2.
Those who trust in the Lord are as secure as Mount Zion. They will not be defeated, but will endure forever. Just as the mountains surround Jerusalem, so the Lord surrounds his people, both now and forever.
Amen. From now, which is 9:37, time is 9:37. From this very moment, those who trust in the Lord, they are like Mount Zion, which cannot be moved. And as the mountain surrounds about Jerusalem, God surrounds about his people from now until the end of the age. That alone reveals to us there are things in life that can move you. There are things in life that can shake you. There are things in life that can make you turn around. But if you trust in the Lord, if you trust in the Lord, if you trust in the Lord, you will never be moved. You will never be moved, not even an inch. I think there might be some mountains which can be moved. But that particular mountain, Mount Zion, and no wonder the Hebrews, when they were in captivity, you can get that into Psalms 137, the first line. When they were in captivity in Babylon, the writer says, when they were on the river banks of the rivers of Babylon, and when they remembered Zion, when they remembered Zion, they couldn't sing. They hung up their instruments. They could not clap. Now, God, allow me to use Ibrahim, the father of faith. You see, the Hebrews, remembering that this year, Arise Shine, for your light has come, is our theme of the year. So these Hebrews, despite the fact that they are in captivity, their masters, they are telling them, can you sing the songs? Mutuimbie nyimbo zenu zile mnaimba huko. Because these masters, they are seeing these people as a unique people. But you see, they become selfish. The Babylonians have heard about them. They are telling them, sing for us your songs. Who knows these songs could have changed the Babylonians? Who knows why God took these people who had the light and took them to the people who are not worshiping God in the right way? They say, no, we cannot sing our song in a foreign land. Church, when you rise and shine, when the people in darkness, they are attracted by your light, do not be selfish. Don't be selfish. No wonder a heathen man in the name of Boney M, he sings a song. At the rivers of Babylon, at the rivers of Babylon. When we remember Zion, how could we sing our song? If you rise and shine, that light will attract even your enemies. And when your enemies come where you are, don't run away, because it is the light that has attracted them. And the work of the devil is what? Is to deface the image of God from humanity. And the work of the gospel is to restore the image of God. Because a created man has no place in the kingdom of God. Why? He lost the image and likeness of God in the Garden of Eden. A born-again Christian, he has a space in the kingdom of God. Can somebody say amen? That is why Nicodemus went to Jesus. Before Nicodemus went to Jesus, and Nicodemus comes from the people we call Hebrews that call themselves Sanhedrins, wale ambao wamesoma. And these people had a say in the ruling hierarchy of the Hebrews. And when Jesus preaches in open space, probably you can see Nicodemus, a learned friend, carrying a lot of files from a supreme God and standing where the multitude are, listening to Jesus. The learned lawyer hears something which is very strange, that for you to enter into the kingdom of God, you must be born again. What? That one is a great lie. How can a man enter into his mother's womb for the second time, then to be born? You see, that is where now the devil comes to deface the image of God from humanity.
Common sense. Watu wanaangaliana. Yule kijana mdogo anahubiri nini? Ati mtu azaliwe mara ya pili? Ataendaje mara ya pili ndani ya tumbo ya mama yake? Labda mama kamekuwa kashosho na wewe uko na mwili kama Pastor Humphrey here. Hata kama unafanya operation ya huyo mama, utakaaje kwa tumbo miezi 9 ndio uzaliwe tena? Ndio. This scripture disturbed Nicodemus. Do you know what it was? It was hitting at the right place in Nicodemus. But there is one thing. The role of an individual in a society and the role of a society over an individual. Zilianza kukongana. Brethren, this morning I am compelled to tell you, rise above the standard of your family. Rise above the standard of the church. Rise above the standard of the community. Rise above the standard of your country. Why? Because your light has come. Arise and shine, for the glory of God will be above you. Nicodemus alikuwa na marafiki wengi sana, lakini aliamua peke yake. Salvation is personal. It is not corporate entity. Pastor, allow me to appeal to you. If time arises, even if it is on Sunday, na saa ya ibada imefika, anza ibada hata kama ni mtu mmoja, hata kama ni wewe. Don't wait for others. Salvation is personal. It is not corporate. Nicodemus went alone. At yale masaa tunasemanga Nicodemus hours. In the midnight, even wakati wachawi wamelala, anatembea pole pole. It is personal. Amesema, I don't want Orengo to accompany me. I don't want Khaminwa to accompany me. Yes, they are learned friends, but I have taken a personal decision because I want to see the kingdom of God. He walks alone. He goes there. He says, Teacher, we know that you are a man from God. For nobody can do these things you are doing unless God is with you. Now, come on, Nicodemus. If I were there, I could ask him, why then don't you believe in what I say? Because there is no way. If you don't obey and believe, then you are not the right candidate. But Jesus did not ask him that question. But it is him who asked the question. Teacher, I heard you saying to be born again, so I see the kingdom. Now, me, I want to be born again. But I can see I cannot fit in my mother's womb. Or my mother died a long time ago. Which woman can you prepare so that mimi niende kwa tumbo yake nizaliwe mara ya pili? Jesus passed a message to him. Nicodemus, you are a created person. Created people, they lost the image of God in the Garden of Eden. You yourself must be born again. Why? Because the creation, they are of flesh. But the second part, which is eligible for the kingdom of God, is through the Holy Spirit and baptism. Nicodemus was never the same again. It is this Nicodemus, the disciples of Jesus, used to get the body of Jesus from the cross and go and bury.
Because he was a lawyer. The disciples used him. Now, as a family of lawyers, the group of Nicodemus, the devil did not want them to have the face of God. He wanted them to remain natural men. They live, they do what they can do, and when they pass away, everything ends there. Nicodemus made a personal decision. What Jesus said unto Nicodemus, verily, verily, I say unto you, unless you are born again, you will never see the kingdom of God. Jesus somewhere says, what I speak unto you, I speak to all. So what Jesus spoke to Nicodemus, he spoke to us. I am only being used by as the way a pipe passes water from the main supplier to you because you are not there and I was not there. What is spoke to Nicodemus? He's speaking to you. Arise and shine for the glory of God. And when the glory of God is upon you, but because the glory of God is the image of God and likeness of God, that is the devil is fighting. If you go in the book of Hebrews, where we are not going to read, we have three gentlemen mentioned there as heroes of faith. That is Abraham, that is Isaac, that is Jacob. Hebrews chapter 7. If you read there, these men are said to be heroes of faith. But let me tell you, we can choose so many things. You can choose a husband, you can choose a wife, you can choose where to work, you can choose a school where you want to go and learn, you can choose a church, you can choose religion, but you cannot choose a family. You can't choose a family. You cannot, and nobody has chosen a family. That's why I said today, my topic on which I am explaining is about struggling with family issues. These three gentlemen who are from one family, ni baba, Ibrahim ni baba, yeye ndiye amezaa Isaac, Isaac naye amezaa Yakobo, na Yakobo amezaa the big, big nation of Israel. They had problems, real problems in life, which hata kama mtu angekwambia nataka familia yako iwe kama ya Yakobo, ungesema hapana. I will be telling because we shall not read. I know most of you are reading the Bible. So what I have spoken there, many of you have seen even where I'm going to put a full stop. You know the story of Abraham. Abraham is said to be the father of faith. You see, Abraham, God tells Abraham, remove, blah, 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 the whole story. Abraham anafikisha miaka fulani, yeye anaona mambo inamwendea vibaya kwa sababu mama amepita miaka ya kuzaa. Ingawaje Ibrahim anaweza zaa, lakini mama miaka yake ama miaka ya wakina mama imepimwa kiwango fulani. Abraham anaangalia mali yake. Jinsi most of us we are looking what we have. Abraham anaambia Mungu, huyu Mdamaski, huyu mfanyikazi ndiye atarithi hii mali yangu. Mungu anamwambia no, Abraham, mrithi wa mali yako ni yule wewe mwenyewe umezaa. Na God used the word from your body. Hello, men. Men who are in the house, can you look at me?
I want to teach men something. In Hebrew, plural starts from vitu ngapi? But in Greek, plural starts from. So, in Greek, there is a wife and there is a husband. But in Hebrew, it is one body. When they marry, they are one body. You cannot separate them. You can't. In Hebrew, you cannot separate a wife from a husband. It is one. It is like uchukue hii karatasi uweke glue na uweke karatasi ingine na itry. Abraham, Mungu amemuongelesha from your own body, which means it's Abraham and Sarah. Hakuna mpango ya kando. But Sarah comes and convinces Ibrahim. I am old, Ibrahim. You know, desturi ya wanawake, mimi siwezi kuzaa tena. Hata Abraham alikuwa na shortcomings yake. Hata kama amesema ni baba wa imani, he had his own shortcomings. Mungu amemuongelesha from your own body na amesema amen. Naye Sarah anamwambia, and by that time, by the way, Hagar ni mfanyikazi, si bibi ya Ibrahimu. Anamwambia chukua huyu. Sasa hapo sasa shetani amepata. And you will now understand what I mean. Shetani amepata. Shetani ametoa Mungu kwa uso wa Ibrahimu. Ibrahimu amekuwa tu yule Ibrahimu wa kawaida. Wakati Ibrahimu anapata mtoto na Hagar, naye Mungu anafanya miujiza, Sara pia anapata mtoto. The same Sarah anaambia Ibrahimu, fukuza huyu na mtoto wake watoke hapo. And know that Ishmael is now the firstborn of Abraham in the eyes of men. Inalazimu Abraham aende kwa Mungu. Wakati Abraham alitaka kwenda na Hagar, hakwenda kwa Mungu kumuuliza ati mke wangu ameniambia hivi Mungu, na wewe umeniambia hivi, nifuate nani? Hapana. He never consulted God. But now, because Sarah ameleta shida, Abraham goes to consult God. God tells Abraham, come on, Abraham. The next words are not in the Bible. They are mine. Come on, Abraham. You never consulted me. There is nowhere that statement in the Bible. But he tells Abraham, kama Sarah ndiye alikuambia mfukuze, basi fanya vile amesema. Meaning, si yeye ndiye alikuambia umuoe, na tena amesema mfukuze, basi wewe, I was not there. Now, Abraham alichenga kitu kwa familia yake ambayo ilitaka personal decision kuitoa. Abraham died kabla hajatoa hii, na wewe usikufe kabla hujatoa. Hello? I'm speaking to somebody. If you know you have made something illegal in your family, remove it before you die. Kutanganya. It is transferred to Isaac. Isaac on blessings. Mama anafanya mambo yake. Isaac ana bless nani? Jacob instead of the firstborn. Wakati furuku inaanza pale, Jacob anatoroka, ameiba mama yake akimtumia, anatoroka kwenda kwao. You see? Abraham was deceived. Isaac has been deceived. Jacob ndio huyo amefika uchombani. In a new culture.
Hello? I pray you be in the culture of God, other than the culture of man. Desturi ya uchombani mwa Yakobo, it cost him heavily. Kwa sababu kule wanafaa jinsi mnaonanga Wasomali wanafaa. He is given a woman to marry who was not in his mind. Because desturi ya watu. Come on. Even if you had a girlfriend, to talk you can know, you can see hii sauti ni ya Ruth, si ya Esther. How stupid was his mind? He deceived, he has been deceived. Baba yake huko alikuwa na mali, but poor Jacob, he has to work for 7 years to get dowry. Hello? We have somebody struggling to pay dowry. And by the way, you must pay dowry. 3 weeks back, I had a struggle here in Nairobi, negotiating for a dowry because the husband has died without paying anything, and he has lived with this lady for 25 or 26 years. Now, I find myself in that scenario. I say, before the body leaves Chiromo, lazima pelekeni mahari. So this man now struggles for another 14, for another 7 years. So culture inamlazimu sasa awe na bibi wangapi? A problem has risen. When he marries these two ladies who are a sister, they compete at childbearing. So what do they do? Wanaanza kuchukua wafanyikazi wao, wanawapatia huyu mume azae watoto. Kama mimi ndio Lea, nikiwa na wafanyikazi watatu, wote nimepatia Yakobo. So watoto wale wanazaliwa na hesabu upande wa Jacob is paying a penalty which originated from his grandfather. Dysfunctional family issues. How many of you have inherited things from their grandfathers? Unaambiwa hii ilikuwa ya babu yako na mimi nikachukua. Now we cannot throw it. So I'm going. How many women are married, wanachukua vitu za kwao, vinyago za kwao, wanakuja nazo katika zile maboma mpya, wameoleka, they bring confusion into that home. How many women are married, they came from good families, wameoleka katika familia mbaya, they are suffering for ignorance. Take a step, arise and shine. It is your time. With God, nothing is impossible. In the vocabulary of God, there is no impossibilities. Impossibility ni yako na watu wenu. Arise above the level of your family. Now, Jacob is there. Amebarikiwa. Amebarikiwa na familia kubwa. But family dysfunctional. Hebu tuone watoto wa Yakobo. Mmoja anaenda na bibi ya baba yake. Family dysfunctional. And if you go in Hebrew, they are called the heroes of faith. It is not because of these dysfunctional issues. It is because of how they struggle to see if they can make things to align with the principles of God. Come on, another son of Jacob. Kijana yake amekufa na hajazaa mtoto na huyo msichana. So sijui desturi ya Wayahudi ilikuwa namna gani. Nafikiri walikuwa wanataka kumfukuza, I don't know. Huyo msichana Anaenda anakaa pahali. Kulikuwa na majengo huko. How many of you know majengo ya Nairobi? Iko na story mbaya sana. Those who came Nairobi early, majengo ya Nairobi even up to today. Saa ni saa ngapi? Saa 4 na dakika 10. Majengo ya Nairobi ile iko nyuma ya Pumwani. Nisiseme, wacha ninyamaze. Huyu mzee anakuta huyu kijana amejifunika, msichana amejifunika. He mistook the daughter-in-law to be a prostitute. Alienda na yeye akazaa mapacha. Dysfunctional family issues. You may not be struggling with such one family. It took one person. Hello? In James, they say, a prayer of a righteous person availeth much. It doesn't matter umetoka kwa familia ya watu wangapi. It doesn't matter pahali unafanya kazi muko watu wangapi. It doesn't matter your nation is having how many millions. But a prayer of a righteous person availeth much. Your prayer can bring change. It doesn't mean a prayer of a corporate. A prayer of a righteous person availeth much. So, a boy is born from the favorite, from the beloved wife of Jacob, that is Joseph. And Joseph becomes the favorite son of Jacob. He is the only son among the 12 that has got a coat of many colors. The rest, you know. We know all the story. Walipo mtupa katika a pit at Dothan, God is a God. How many of you have been taken to Dothan and they want to be true? Yani adui anataka kukutupa katika well. God will make sure there is no water in that well. If there is water, you will never survive. Kama kungekuwa na maji katika kile kisima, we could not be talking about Joseph. In Egypt, there are the people who even abused God in his face. You know the whole story of Pharaoh. When Moses goes to him, anamwambia Mungu, mnajua vile Farao aliongea. But God's plan does not go the way man's plan goes. The Ishmaelites wanakaa kule Egypt. So they buy this slave in the name of Joseph, whom the glory of God is shining. Hello? God wants the Egyptians to learn something, to be attracted to this light, because there is a man who has risen and is being persecuted because of the light is shining upon him. So when this boy is going, he is crying. When he reaches the border of Canaan, hello, he now wants to cross Canaan. They are going now. They are going now. They are going now. They are going. He crosses the border. He looks behind. He sees the tents of his father on the hills far behind. The boy starts mourning because he does not know where he's being taken. A new language, a new culture, new friends, everything strange to him. What is he going to do? Machozi ndiyo inatoka. Machozi ya mwenye haki Mungu atapangusa. Where there is sorrow, God brings encouragement. Where there is guilty, there is forgiveness.
This boy goes. But he remembers one thing. Brethren, wakati muko na watoto, I admire those old days. Pastor, uliona shosho wako? Mimi sikumuona. Ulimuona? Na kuka? Oh, thank you. Probably what I want to say, you may be the only one experience. Hii generation ingine huenda pato wako na shosho na kuka. When you go home, try to sit with your grands at fireplace. But nowadays they don't make it. Joseph remembered one thing that his father used to tell him. Oh, my son, when I was running from your uncle, I reached somewhere. Usingizi ikanishika. I had no pillow. I put a stone on my head. My stone to rest on the, my head to rest on the stone. Then there I saw a ladder from heaven which had touched the ground. And on that ladder, angels were coming down up, and others were coming from uptown. It was like a ladder of confusion, but it wasn't confusion. Let me surprise you. Jacob was not a fool. Yeye achukue mawe awekelee kichwa. In reality, dhambi zile Yakobo alikuwa amebeba zilikuwa zinamtunga kama misumari. Zilikuwa zinamtunga kama misumari. But he was praying for forgiveness. That's why God allowed angels to be coming and going, taking information from Jacob, taking it to God. And from God, bringing it to Jacob. This boy made a decision. If that is what God did to Baba, if that is what God did to my grandfather Abraham, if that God is did what he did to Isaac, then that God is the God I will obey. Wherever I am going, I will be with the God of my fathers. Whatever I will do, I will be doing yale Mungu ya babu zangu wanataka. The pain of the mind is so serious than the pain of the body. Oh, am I passing the message? If you have not suffered the mind, what I'm talking is just like a story. The pain of the mind, it can make you mad. The pain of the mind, it can make hizi mizizi zinatembea na damu zipasuke, na by the end you will die. But the pain of the body, even if there is a scar, it can heal. It is only God who can heal the pain of the mind, because in any trouble, the people of God will find refuge in his love. Even if Joseph was not feeling the presence of God, even if God was not touching him like this, the hand of God was above Joseph. So Joseph was walking in the shadow of God that he never saw. Because David says, even though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil. His name is. We know the story of Jacob. Jacob made a personal decision. The light we read in Isaiah 60, try to compare and contrast the story of Paul. Paul alikuwa na watu, but it is only Paul who saw the light. And he talked with, and Jesus talked to him. Hawa wengine hawakusikia sauti ya Yesu. If there is Nicodemus in the house, it's high time.
Arise and shine, for your light has come. Nicodemus rose among others. And indeed, the eyes of God, they have a tinted glass. Hello? Can you all? I don't have light. Otherwise, you could be shining, you could be seeing. But let me request you to look at me. The eyes of God have got glasses like this one here. But those glasses are tinted with. Mshawahi kuona tinted glasses? Hata yako iko na tinted. Ya Bishop. He himself can see. Lakini wewe ukiwa nje huwezi kuona. Si ndio? Yes. So the eyes of God are tinted with mercy. When people were looking at Sarah, an old barren woman, hello, even Abraham himself, kabla Sarah hajazaa, aliona this woman is barren. God was seeing Sarah as a mother of a mighty nation. When people were looking at Hannah, a barren woman, God was looking at Anna from a different angle. He was seeing Anna as a mother of the most faithful priest. When people were looking at Joseph as a helpless slave, again a prisoner, God was looking at Joseph as a prime minister in the government of Egypt. We have Joseph in the house. We have Sarah in the house. We have Anna in the house. Arise and shine, for your light has come. Don't mind what people speak about you. Mind what God says. A walk with Jesus may not be at this time. Don't be deceived. Let me not deceive you. If somebody has deceived you, a walk with Jesus is butter and bread, ama ukali na mrenda, hautafuni, hiyo ni uongo. A walk with Jesus ni kama wewe si Mjaluo. Kuna Mjaluo kwa nyumba, si matusi tafadhali. Kama uko, raise up your hand. No, there is no Luo in that. Wewe si Mjaluo. I'm saying a Luo. Si matusi. Kuna Mjaluo kwa nyumba? Wajaluo wanajua kukula samaki. Akiweka samaki yote kwa mdomo, yeye unaona tu mifupa ikitoka. No matter hata kama ni ile samaki iko na tumufupa tudogo tu ambayo mimi sitakangi kwangu, because sijui kutoa hii mifupa. That is the walk with Jesus. Iko na mifupa. If you don't have that technology ya Wajaluo kutoa mifupa ya samaki kama ameweka yote kwa mdomo, be prepared. Ingine itakutunga. And if you are not careful, you can die on the road. But better die on the road when you are walking with Jesus, because when time of resurrection comes, you will be resurrected to enjoy life in eternity. But it is the right thing for you to do. No matter how difficult it is, it is the right thing. Many people who have done it and who did it, the reward is there for them. A walk with Jesus. Joseph brought all the change. That's why you don't hear, neither will you hear, there's functionality in the family of Jacob. No, Joseph. Joseph had two sons, I think. I know of Manasseh and The rest Manasseh and Ephraim. He broke that chain. Do we have somebody in the house who wants to break that chain of recurring things that bring problem into your life? And you are suffering for things that you can make change. If you want to make change, do not think of what your parents will say. I thank, was it last week that we said you can even watch your brother from a distance? Still, you can even watch your parents from a distance. It is time that we rose above. Salvation is not something to compromise. Always the devil comes with the same, same message that you hear, but he changes something small to divert, to remove the face of God from you. Many people, not by willing, they have lost the face of God without realizing the image of the face of God. And when you remain a created man, no, you are walking on a wrong path. That path will not take you anywhere. As I almost end my message, I want to transfer all of us. We step into the New Testament. And when we step into the New Testament, we reach at the cross, that is in Golgotha. Now, beyond there, you can go nowhere. If this is the cross, tazameni hii pulpit. If this is the cross and you are walking up the cross and you find yourself this side, curse yourself. You can't go beyond the cross. Where are you going? Where are you going? You have to walk and reach the cross. When you reach here, now, about turn, you go to the Garden of Eden, a purified garden, like the original garden. But if you go beyond the cross, you are lost. So, in your walk with Christ, are you seeing where the cross is? Or you are just like a wandering Egyptian. I don't know. I read a book sometime that was wandering Egyptian. A person who never knew where he was going, but the writer only said he was an Egyptian. He is going nowhere, but he's peace walking. Na ako na mizigo kwa mgongo amebeba. Don't go beyond the cross. Brothers, in the early century of Christianity, as I conclude, the Christians suffered torture and so many other kinds of sufferings. But the church expanded so rapidly than these centuries. So rapidly. Why? We can see in the continent of Asia, makanisa ilisalika sana, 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 and there was a lot of persecutions. It is because, one, the early church trusted the word of God, they believed the word of God, and they lived the word of God.
current church, which is the body of Christ, they believe the word of God. They trust the word of God. They don't live the word of God. They are like Nicodemus. Before the light shone on Nicodemus' face. We know that you are a teacher from heaven. For no one can do these things that you are doing unless God is with him. But he never believed. If there is Nicodemus in the house, it's high time you rose and shine, for your light is come. And when the light comes and you shine, it doesn't come alone. It comes with the glory of God. And when it comes with the glory of God, the devil cannot attack. The devil can attack light, yes. But it is better to fall and stumble than walk. Because in time of trouble, God, his people, will find refuge. During the destruction of Jerusalem, he called upon people who were in Judea, Samaria, told them, run to the mountains. And indeed, when the Roman army came, if you read the history of the destruction of Jerusalem, vile maji inajaanga Nairobi ya mvua, mifereji inajaa kwa mifereji, mifereji ya Jerusalem ilijaa damu. You can imagine what the scenario was. Never, never dust again. No, never dust again. No, never dust again. No, never dust again. Whoso drink Jesus shall never, never dust again.
Amen. Tupige makofi tena mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we thank God for such a wonderful teachings. Mungu akubariki sana Elder Jimmy. May God bless you so, so, so much. So our time has gone. Nataka tusimame sisi wote kwa miguu. Praise and worship team, please. Tukuje mbele. Navyosimama na kusalimiana na kujuliana. Simama alafu salimia mwenzako, mkaribishe katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.